Biblia inasema Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari ule wa 3 anasema mtu haya yoyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, afunuliwa yule mtu mwenye kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Je, hamkumbuki ya kwamba wakati nilipokuwa pamoja nami naliwaambieni hayo, na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hata sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye hata sasa, hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi, ambaye Bwana Yesu atamua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wake, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo. Na ishara na ajabu za uongo. Naomba niongeze andiko lingine hapa moja. Petro wa pili 3:9 anasema Mungu hapendi hata mmoja wetu apotee, bali kila mmoja aifikirie toba ya kweli. Aifikirie toba ya kweli. Hii ni hatari kuu. Hatari iliyopo ni ipi? Yesu alisema kwamba hakuna ajaye mikononi mwangu, no one came to me, ambaye mtu atakuja atamsnatch, atamtoa mikononi mwangu, hakuna atakayepotea. Hilo ni jambo moja. Jambo la pili, mtu atakayekengeushwa na watumishi wanaotumika chini ya roho zidanganyazo, jibu lake hapo ni moja tu. Mungu jibu alilonipa ni kwamba he is not responsible. Anachokifanya Mungu hatawajibika. Anachokifanya ni kukuletea masomo kama hivi ili ukishituka, ndugu mtazamaji, uondoke mahali penye shida. Usiendelee kukaa kwamba Mungu atakufunulia hapo, siku moja atakufunulia. Mungu amekufunulia kwa njia ya kweli ya Injili. Unapopata hii Injili ya wakati huu, ni wakati wako wa kushtuka. Ukiona haya hivi viashiria, uko mahali ambako mnaabudu ni utumwa, ni utumwa. Niliingia kanisa moja niliona ni utumwa, ni utumwa, ni utumwa. Mtumishi akitokezea wote mna sukuma viti haraka haraka, mnapiga magoti haraka haraka. Wamefanywa kwa wafuasi watumwa. Ukiona unakaa mahali kuna shida, usiendelee kuvumilia. Maumivu yakizidi muone daktari. Lakini unaweza ukaenda kumuona daktari kwa dalili za awali tu. Kwa nini uteseke sana na maumivu? Sasa hatari ni kwamba Mungu hatawajibika. Mungu amewajibika kwa kukuletea somo hili la roho zidanganyazo, ili ukiona kuna shida uwahi kukimbia. Uwahi kukimbia. Katika Luka 16:19 hadi 26, yule mtu Lazaro na tajiri, tajiri anamwambia mtume Lazaro arudi duniani, akamwambia, akasema huko duniani wana manabii, huko duniani wana Musa, wasipowasikia hao hata akitoka mtu kutoka kuzimu hawatasikia. Unayo nafasi moja tu, Mungu amekupa nafasi hii. Usikae unaona mambo hayafanani na neno la Mungu, unaona mambo yote ni ya kigeni, vinapingana na injili ya Kristo, ukaendelea kuvumilia hapo. Ukiona kiashiria hata kimoja, hii ni hatari kuu ya kwamba Mungu hatawajibika, kwa sababu nabii yule ukimfuata ni nabii wa kununua nguvu za mermaid toka Nigeria, anatumia nguvu za samaki mtu wa baharini, anatumia nguvu sio za malkia wa bahari, anatumia nguvu sio za malkia wa wapi, anatumia nguvu zozote zingine. Kama mtu ana nguvu nyingine, wewe ukawa mfuasi wake, ukaja ukapotea, ukafa katika huo udanganyifu, Mungu hatakuwa responsible. Atakumbuka kwamba ulipata nafasi ya kuisikia kweli. Kwa nini nimesoma Wathesalonike wa pili sura ya pili huo mstari wa 3 mpaka wa 11? Nimesoma kukuonyesha kwamba katika majira haya ya siku za mwisho Mungu alisema ataruhusu nguvu ya upotevu. Usipotaka kuiamini kweli, utauamini uongo. Nafasi bado unayo. Hizi ni nyakati ambazo Yesu alizizungumza. Wanaofanya hayo mambo kwa njia ya uongo au ambao ninawafundisha kwenye somo wamejazana kila kona ya dunia. Usalama, ili wewe uwe salama, ili uwe salama, ukiona hivi viashiria unakimbia. Unawezaje kusimama sehemu sahihi? How to stand in the safe side. Unawezaje kusimama sahihi? Point namba 1. Kama upo salama, Haujaingia kwenye huu mtego wa roho zidanganyazo, simama imara katika imani ya Mungu Yehova na Bwana Yesu Kristo iliyo pekee ya kweli na takatifu sana. Yuda 1:20. Hiyo ndio imani pekee iliyo ya kweli na takatifu sana. Baki umesimama hapo. Na kama umeona kuna namna kwamba haya nayoyaongea mahali ulipo ndo kuna hivi viashiria kabisa, mwingine karibia kila kiashiria anaona mahali alipo kipo. Sasa desturi ya hizi roho huwa zina tabia ya ajabu sana. Zina tabia, mtu akishakaa pale muda mrefu anakuwa dal, anafanywa butu, asikii, atambui tena. Hata wamletee ripoti kwamba aisee, huyu mchungaji, huyu mtumishi tumemfuma fumanizi, huyu mtumishi hata asikia amefanya mambo gani hawezi kusikia. Atasimama na yeye ni kutetea tu. Wanampa vidhibitisho, huyu nabii amewapa ujauzito huku mabinti. Yeye akisimama ni kutetea tu, amefanyika dal, amekuwa butu, mizani yake haipimi tena kitu. Usikae mpaka ukafikia kwenye hatari, kwenye hali hiyo. Ukishafikia hali hiyo, kuponywa ni ngumu sana. Yaani ni kwa neema tu, Mungu akupe neema ya ziada. Lakini muda pekee ulionao ni huu. Nimekuambia roho zidanganyazo hatuzikemei kwa jina la Yesu. Wenyewe wanatumia jina la Yesu. Usizani kila shetani ni mpana mno. Usizani kwamba level zote kwenye madaraja ya shetani, level zote ni za kuambia kwa jina la Yesu. Kama ulikemea mapepo, roho zidanganyazo ni kitengo kipo kwenye falme na mamlaka. Sio swala tu la kwa jina la Yesu toka wapi. Unajua unasoma kwenye Biblia lazima uweze kutofautisha mambo. Kuna wakati malaika, unasoma kwenye kitabu cha Isaya 38 na Mambo ya Nyakati imerudia habari za Senakeribu pamoja na Hezekia mfalme wa Yuda. Utaona malaika mmoja alikuja pale, kulikuwa na wana askari wa vita 185,000. Malaika alitumia sekunde tu swap akawafagia wote. Senakeribu anaamka asubuhi, anaona kambi yote ya maaskari wote ni maiti tu. Ikabidi akimbie hekaluni huko watoto wake wakamua. Sasa unaweza, malaika ni wana nguvu, si ndio? Kuna wakati ujiulize nini kilifanya mkuu wa anga mmoja tu, mkuu wa anga mmoja tu wa anga ya Uajemi amekaa pale juu pale kwenye Medes and Persia. Huyu mkuu wa anga mmoja wa kiroho, kuna wafalme wa huku, watawala wa chini, juu ya kila anga kuna wakuu wa anga hiyo. Kwenye wakuu wa anga juu yao tena kuna ngazi ya falme na mamlaka. Hii ndio inayoweza kuleta mambo ya imani za udanganyifu na falme na mamlaka. Efeso 6:12, anzia mstari wa 10 mpaka wa 12. Anasema hatimaye mzidi kwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Pale anaposema kwamba kwa maana kushindana kwetu, mstari wa 12, si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Hiyo ni renki ya pili toka kwa shetani mwenyewe. Falme na mamlaka juu ya wakuu wa giza hili, hiyo ni renki ya tatu. Juu ya majeshi ya pepo wabaya, hiyo ni renki ya nne. Na kuna renki ya tano kwa haijatajwa pale, ile haipo, au ni human agency. Niwazungumzia siku ya kwanza. Kama utakuwa na wachawi, waganga wote na hao manabii wa uongo wote wapo kwenye ile level ya kwenye ile level ya utawala wa shetani. Sasa isiyo kazani mtu anayetumika na roho zidanganyazo utamkemea kwa jina Yesu. Hatuwakemei, unajitenga nao. Umeona hapa huyu nabii kwa kweli kwa kazi hizi hapana. Nimeona video clip kwenye simu. Nimeona video clip kwenye simu. Nabii anamfanyia mwanamke deliverance kwa kumbusu kabisa, lip to lip. Anambusu, sijui kama ni mke wa mtu. Hivi vitu ukiviona usiendelee kukaa pale unapigilia makofi. Nikiashiria kuna roho zidanganyazo zinafanya kazi. Msizani kuna kiwango cha kiroho kinachofanya huu mwili uwe sio mwili. Mwili bado ni mwili tu, na nia ya mwili ni mauti. Mwili bado ni mwili tu. Nimkuta nabii mmoja, yani amesimama, aliongea nusu saa, wadada wamemkumbatia kiunoni, wengine afu wa mama niliokaa nao karibu, nikafikiri watachukizwa na kuona mabinti hawa vifua vyao wamemuinamishia nabii, nikafikiri watachukizwa. Wale wa mama waliokaa nyuma yangu wanawaonea wivu, wanasema jamani, yani wale mabinti pale wananyonya upako, yani watatoka wana upako. Yani Mungu atusaidie sana. Hizi ni siku za mwisho, unapaswa kufungua macho yako uone na Mungu akupe kupona. Ukiyaona hayo ni swala la kukimbia, ni kukimbia. Usikae hapo, kimbia ujiponye nafsi yako. Kimbia ili usimame upande sahihi. Hiyo ni namna pekee unaweza kujiponya katika zama hizi za mwisho. Nimeweka hapa katika hitimisho langu kwamba kwa wale wote ambao walikuwa wana swali, je, inawezekana kutumia jina la Yesu seriously? Lakini huyu mtu akawa anatumia nguvu za giza.
Au ufalme mwingine? Tumepata jibu la wazi kuwa ndiyo, inawezekana kabisa, inawezekana. Na neno la Mungu linatuambia katika waraka kwanza wa Yohana 4:1 kwamba watoto wadogo, msiziamini kila roho, msijaribu. Kuna muda wa kuprove, kuna muda wa kuprove. Na hizi roho zikija, hawa watu lazima wanakuwa na desturi, lazima watajitenga, waanze njia ya kwao. Watataka waonekane ni tofauti na watu wote wote. Kuna makanisa mengi yanaweza kuwa ya madhehebu mbalimbali, ila wao watataka waonekane wao ni wengine kabisa, wana namna ya kwao. Na wengi wametoka lakini kwenye imani ya kweli. Kwa nini walitoka? Walitoka kwa sababu hawakuwa wa kwetu. Waraka kwanza wa Yohana 2:19 anasema walitoka kwa sababu wangelikuwa wa kwetu wangebaki kwetu, lakini wametoka ili wadhihirishwe kwamba sio wote waliokuwa kwetu ni wa upande wetu. Sasa wengi wana tabia ya kutoka, na Mungu akupe neema kijana unayenisikia. Kama una wito wa utumishi, umeenda zako kufunga siku 40 mlimani, mafuno unayoyapata kule lazima uyalete kwa watu waliokutangulia kiroho, wayacheki kwanza. Usitoke huko ukasema kwa upako nilionao na kanisa naama nafungua kanisa langu. Maupako mengi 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 yaliyotoka kwenye maombi ya milimani mengi, watu wengi, sababu nia ilikuwa ni wapate upako wa show. Kwenye vile viashiria vyangu vingi sana pale, kabla sijafunga somo, kwenye vile viashiria vyangu nilikatisha, nilisema viko viashiria zaidi ya 70, lakini nilikupa viashiria kama 7 tu vya haraka haraka. Lakini usije ukasahau hili, upako sahihi wa Mungu, nguvu za Mungu kamwe hazifanyi show off. Hazifanyi show off. Mungu nguvu zake akizileta za miujiza, miujiza ya Mungu imelenga kuondoa tatizo. Yaani Mungu akiachilia nguvu zinalenga kushughulikia, ni kuna tatizo linaondolewa, sio show off. Ukikuta kuna maonyesho, jua ni yale yale nimeyazungumza kwenye viashiria. Fanya mpango ukimbie. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu anaonyesha maonyesho ya nguvu za Mungu. Kwa hiyo anaita aje dada mmoja kwanza, njoo wewe mmoja hapa. Anakuja pale, shika pochi yako, usishike kwa nguvu sana. Anawaambia waje wanaume wanaojiamini wana nguvu kama wanne. Hebu jaribuni kuivuta hiyo pochi. Wanaume wanaivuta pochi haichomoki. Huko matu unapiga makofi na kushangilia. Sasa unasema hivi hapa tatizo linaloondolewa ni lipi hapa? Yaani tatizo ni gani? Kuna tatizo gani hapa? Upako unakuja kufanya show. Upako unakuja kufanya show. Upako halisi wa Mungu haufanyi show. Miujiza haipo kwa ajili ya show, imelenga kuondoa tatizo. Akawa anasema sasa waje wadada wawili wengine wageukiane, watu wakageukiana hivi, nywele zika kama zimenasana. Anasema kila mtu ajaribu kuondoka. Wakijaribu hivi hawezi kuondoka. Huko umati unashangilia, yani unaona ni miujiza. Sasa hizi ishara na ajabu, kwa nini tusizite ni zile ambazo ni kutenda kwake ni kama shetani, kwa ishara na ajabu za uongo? Hiyo ni ishara, lakini imelenga kuondoa tatizo gani la watu nywele zao kuna sana? Ukiona mahali kuna kumejawa mambo ya namna hivyo, stand in the safe side kwa njia ya kupakimbia. Nimekuambia usikae unaomba na kukemea. Kimbia, kimbia. Mahali penye roho zidanganyazo tunapakimbia, ili ukajiponye nafsi yako. Na kama kuna namna ulikwisha kuingizwa kwenye hayo mambo na hizo nguvu, anza kumwomba Mungu akukomboe kwa upya, usimame sehemu sahihi ili ukae na Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana. Ninaomba usikose vipindi vyetu vya kweli yote, vitakuwa vikikujia kila weekend na Mungu atakuhudumia sana. Huu ni mwanzo tu tumeanza, lakini Mungu yupo pamoja nasi, na kwa njia ya vipindi hivi sawa sawa na Yohana 13:16 anasema atakapokuja huyo Roho wa kweli, na hapo ndipo hili jina la TV limetoka, anaitwa Ruach HaKodesh, Ruach AMS, Roho wa kweli. MS ni kweli inayotokana na kumjua Mungu tu, ni kweli inayosababishwa na Roho wa kweli, ndio kweli hiyo pekee inaitwa. Kwa mfano nikisema kwamba hii cover ya Biblia ni nyeusi, huo ni ukweli, lakini hiyo sio kweli iliyosababishwa na Roho Mtakatifu. Hiyo ni kweli ya ujuzi wa kawaida. Huko ujuzi wa kweli unaitwa epignosis kwa Kiyunani, na ukweli huo ni ukweli wa juu sana unaotokana na ufunuo, wanaita gnoskos. Ni kweli unaotokana na ufunuo. Huo ni ukweli unaosababishwa na Roho Mtakatifu, sio kwa cognitive, I mean kwa akili zako za kufikiria na kusoma shuleni na PhD. Tuna watu wenye ma PhD walevi, tuna watu wenye ma PhD wanavuta bangi, tuna watu wenye ma PhD mafuska. Lakini ukweli unaotokana na kumpata Roho Mtakatifu Huo ndio ukweli unaitwa MS, na TV hii imeitwa kwa jina hilo ili ujiandae kupokea kweli yote ya neno la Mungu. Mungu awabariki sana mpaka tutakapokutana katika kipindi kijacho. Nimkaribishe mtangazaji aweze kuhitimisha.
Pata mengi ambayo yamekuwa yakitugusa wote tumesikiliza na kutazama. Basi na mimi niseme kwamba karibu sana kwenye TV yetu ya MS Online TV ambayo inakujia kila weekend. Usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kusikiliza na kupata pointi. Asante sana mtazamaji wangu, Mungu akubariki. Asante.